Miili ya watu 11 waliofariki dunia katika ajali ya ndege ya shirika la Coastal Aviation jana katika bonde la Empakaai ndani ya hifadhi ya Ngorongoro imepatikana pembezoni mwa milima inayozunguka bonde urefu wa zaidi ya mita 3,000 kutoka usawa wa bahari. Idi Uwesu amefika eneo la ajali.
Katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro ambapo nyuma yangu kuna vilima viwili, lakini kile cha pili ndipo ambapo ndege hii iliyokuwa imebeba abiria takriban 11 imeanguka na kuwaua watu hao. Ni ukingoni kabisa mwa bonde la Empakaai ambalo ni eneo ambalo linakuwa na maji mengi, lakini ndege hiyo iligonga katika kuta za bonde hilo na kuanguka na kusababisha vifo hivyo. Ni safari ngumu kuelekea katika eneo ambapo ndege imeanguka. Ilitulazimu kupanda mlima huu na kutembea kwa takriban kilomita 3 kuelekea katika eneo ambapo mabaki ya ndege hiyo yamepatikana. Hali ya hewa ikiwa ni changamoto na kuashiria ugumu aliokuwa akiupata rubani wa ndege hii alipokuwa hapa. Katika eneo la tukio, vikosi vya uokoaji vikiwa hapa kuchukua miili ya marehemu hao 11 na kukusanya vichache vilivyosalia baada ya jana shughuli hii kushindikana.
Kwa muda ambao tulifika jana ilikuwa ni vigumu sana kuweza kufanya kitu chochote kile kwa sababu tayari giza lilikuwa limeshaanza kuingia katika eneo hili. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba askari wetu walale hapa, tukawasaidia vifaa vilivyokuwa vinahitajika kwa wao kuweza kubaki eneo hili kwa lengo la kulinda miili hii ambayo iko hapa, lakini vilivyo kuhakikisha usalama wa vitu ambavyo vilikuwepo katika eneo hili hapa. Jingine tulilofanya ni kuona kwamba asubuhi mapema kwa leo tulete kundi kazi kwa lengo la kuweza kuibeba miili hii kuipeleka Karatu.
Kaimu mkuu wa wilaya Ngorongoro Teresia Mahongo ambaye ameongoza shughuli hii amesema miili yote 11 imepatikana.
Mahali hapa ndio ambapo ndege iliweza kuanguka. Kwa hiyo kwanza napenda niwashukuru sana wananchi wa eneo hili la Empakaai na wananchi wote wa Ngorongoro ambao walijitoa tangu ndege kuondoka kuanguka, waliiona alafu na kwenda kuiweka vizuri miili ya marehemu. Na sasa hivi tuna zoezi linaendelea. Tuliko hapa ni mbali kidogo, wameniambia ni karibu kilomita 5 kwa sababu ni milima na mabonde.
Baadhi ya wakazi ambao wanaishi katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro wameelezea ni namna gani ndege hiyo ilivyokuwa inaonekana ikizunguka katika eneo hili kana kwamba rubani alikuwa akitafuta sehemu ya kutua kwa dharura, lakini ikashindikana na hatimaye kwenda kuanguka katika eneo hilo la mlima.
Jana majira ya saa 7 hivi ndege ilikuja. Wakati ilivyokuwa inataka kukatiza hizi milima ikawa imerudia kama mara 4 hivi. Ile mara ya 4 ikawa inataka kukatiza nani kreta ya Kamnana kushuka maeneo ya Orpurkel. Ikawa imepanda moja kwa moja kuelekea kama vile inaelekea Empakaai. Sasa moja kwa moja ndio ikaenda kuishia, ikaenda kugonga kwenye mlima wa Mowala kwa jina lingine.
Ndio tuliona hii ajali ya ndege. Ndege alipotoka huko Empakaai alizunguka sana. Kwanza tuliona kwanza karibia angefika kule mbugani, akarudi tena akafika kwenye hii mlima mrefu pale, ndio akawa anahangaika sana. Baada ya kuona akaja kuipitia kwenye hii mnara ambao tuliopita sasa hivi, ndio akaenda kuangukia pale.
Miili ya marehemu hao imepelekwa katika hospitali ya wilaya ya Karatu kabla ya baadaye kufikishwa katika hospitali ya mkoa ya Mount Meru jijini Arusha kwa taratibu zingine.
Timu itaundwa ya wataalamu kwa sababu swala la ndege kama tunavyofahamu, ndege ikipata ajali huwa kuna chombo ambacho kina rekodi kumbukumbu tangu ilipoondoka na kabla ya kupata ajali. Kwa hiyo wataweza kubaini wataalamu, kwa hiyo wataweza kulisemea hilo.
Kutoka wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, Idi Uwesu, Azam News.